Bwana? Baada ya masaa siku moja mbili ungemtafuta na bwana samahani nilikuwa nimeghafilika. Lakini imepita hizi siku zote. Na hata juzi jana anafanya press conference, watu wengine wana comment. Wanamwambia asante bwana, naona tu umeamua, lakini sisi tumeshaelewa biashara za Masudi. Asante bwana. Mmoja anasema sawa bwana Mwijaku, lakini si wengine tumeshaelewa bwana. Ndio shughuli zenu. Kwa hiyo bado inaleta damage kubwa kisaikolojia, inamletea usumbufu mkubwa sana. Haijamweka sawa na hayupo sawa. Ndio kwa maana hangeweza hata kuzungumza yeye mwenyewe.
Sawa kiongozi, mimi naitwa Hilali, natokea Kwetu TV.
Ndio.
Mlisema kwamba mbali na zile bilioni 5
Ndio.
kwenda mahakamani pia ilikuwa so issue. Mlitaka au mlimuomba kama anaweza mje mkae naye mezani mmalizane kwa kiasi fulani cha pesa ambacho sio ile bilioni 5. Mimi ningependa kujua ilikuwa ni bei gani? Kama mnaweza kutarajia bilioni 5 pesa ambayo mtaji kulipa mahakamani, basi hata hii fidia ambayo labda mlitamani au mlitaka awape, kukaa mezani kwa ni kiasi gani?
Hilo nilizungumza mimi kama wakili. Wakati mwingine mawakili na sisi tunataka mambo na tumeambiwa sisi mawakili ni maafisa wa mahakama. Wakati mwingine tusiongeze migogoro. Mimi nilizungumza kama mimi na kama nilivyokuambia kwamba ningemwambia mteja wangu kwamba kwa nini tusikae tu solve namna hii, lakini mteja wangu akaniambia no. Tena akaniambia naweza nikakuachisha kazi, naweza nikakufukuza kazi, wanasheria na mawakili wapo wengi, au tayari huenda unarubuniwa na upande wa Mwijaku. Si umeelewa hilo eh? Na baadaye Masudi akaniambia, Mr. Komba advocate, sihitaji fedha hizi such. Yaani hata akaniambia kwani hata hii bilioni 5? Niambia normally kisheria wanasema kesi ya defamation lazima vile vile hiyo hadhi yako tuiweke kwa fedha ambayo wewe utalipwa. Akasema kumbe huu ni utaratibu wenu wa kisheria, lakini mimi kwangu ni hadhi yangu, sio fedha. My reputation has been damaged falsely, maliciously by fabricated publication. Na hiyo reputation yangu ikiwa vizuri napata fedha. Yaani reputation yangu mimi ikiwa ipo vizuri napata fedha pengine kwa maisha yangu yote, mimi familia yangu na hata watakao urithi maisha yangu baadaye na watoto wangu and so forth. Kwa hiyo wakili, kama ulianza kuzungumza naye hilo, bwana tukae, unajua basi ungeweka hivi, sio proper. Mwisho wa siku tutahitaji akajieleze mahakamani, kwa sababu barua in fact ilikuwa sio ya kusema tukae. Tulitaka yeye arespond kwenye barua yetu, aonyeshe nia njema kuhusiana tu kwamba je, alichokisema ni kweli sio kweli. Na vile vile nilimwambia Mwijaku, hebu tuambie, mimi mpaka leo namwambia kama umeshindwa kujitetea mbele ya jamii na vyombo vya habari, utajitetea vipi mahakamani? Yaani utasemaje hata mawakili utakao watafuta? Yaani hata hii demand letter nimwambia umepeleka kwa mawakili wako. Ukipeleka wanapaswa kujibu, wanajua. Watatakiwa Mwijaku awapatie ushahidi wa biashara haramu anayoifanya Masud, awapatie ushahidi wa jinsi ambavyo amekuwa akihongwa, na vile vile awapatie ushahidi wa udhalilishaji anaofanya. Na huo udhalilishaji muda huo anaufanya nini kilifanyika kwenye jamii, taasisi zilifanya nini kuhusu kuongwa, taasisi kama za TAKUKURU zilichukua hatua gani na kuna ushahidi gani? So far Masudi je, alishawahi kuchukuliwa hatua za kisheria na kuna kesi ambayo kushtakiwa au akafungwa? Kwamba Mwijaku angetakiwa sema kumbuka uliwahi hata kufungwa bwana, umetoka jela juzi juzi kwa kesi za rushwa na mambo mengine kama hayo. Nitakiwa approve, kama ambavyo na sisi tunapambana sasa kuhakikisha to prove hadhi yake yeye kufanya nini,
Kubaki pale pale.
kama alivyosema hata masuala ya psychological torture.
What for mlimpeleka mahakamani na akashindwa kulipa ile pesa?
Tutaomba awe civil prisoner. Very good. Si alizungumzia kwamba wakili kwamba hivi mnataka mnifunge, hiyo hatua ni ya mwisho. Kwa mfano sikia.